Sema nawashukuru sana wanahabari kwa kujumuika nasi katika ziara hii ambayo nimeungana na wataalam pamoja na naibu katibu mkuu sekta ya mawasiliano Dr. Jimmy Yonazi, lakini pia tuna mkurugenzi mtendaji tunasema Secretary General Dr. Yunus ambaye yuko hapa karibu miaka 8 ndio anasimamia, ila sisi kama sekta ya mawasiliano tumekuwa dhamana ya kusimamia ushirika huu ambao jengo hili limezinduliwa tarehe 18 mwezi wa kwanza 2020 na Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mheshimiwa Isaac Kamwelwe. Kwa hiyo mimi kama katibu mkuu nimefika hapa na timu yangu kuangalia maendeleo ya mradi. Labda niseme tu mradi unaenda vizuri kama ulivyopangwa. Mradi huu ni wa miaka 2.5 kwa maana miezi 30 na utagharimu shilingi bilioni 33.4. Ni pesa nyingi sana, na wanaotujengea ni kampuni kutoka China, lakini wanaosimamia ni wazalendo. Naomba nimpongeze sana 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 ambaye ametuonyesha shughuli mbalimbali ambazo zimefanyika katika eneo hili. Huu ni mradi mzuri tu kwa sababu utakuwa na ghorofa 17. Ghorofa 17 ni nyingi sana. Na katika ghorofa hizi 17 kutakuwa na ofisi, kutakuwa na maeneo ya parking, kutakuwa na migahawa, lakini pia kutakuwa na maeneo mbalimbali ya utalii ambayo itakuwa ni kivutio kikubwa. Lakini wakati ujenzi huu unaendelea, utatoa ajira kwa Watanzania wengi tu. Na kama nilivyosema, sasa hivi tuna miezi 6, lakini tumeshafanya kazi kubwa kuanzia misingi na mpaka sasa tunaona katika eneo la kutengeneza msingi imara kwamba utachukua uzito wa hiyo ghorofa 17. Lakini pia kuna kazi kubwa nyingi mbalimbali zimefanyika. Labda tu niseme nini, nitoe wito kwamba kwanza tuamini serikali inafanya kazi kubwa na nzuri, na hili ni eneo letu wenzetu wa Arusha ambao ni moja ya mkoa ambao unapokea watalii wengi, na itakuwa ni sehemu ya eneo la utalii. Kwa hiyo niseme tutaendelea kufuatilia kwa karibu tu, karibu kila hatua, na nishukuru sana hasa hasa wenzetu wa TCRA ambao wamekuwa jukumu la kusimamia. Najua hii ni mamlaka ya mawasiliano Tanzania ambayo ina jukumu kubwa la kulinda mambo mengi ya mawasiliano, ikiwepo posta, ikiwa simu na mambo mengine mengi. Lakini pia mkoa kwa ujumla, mkuu wa mkoa na katibu tawala mkoa na halmashauri kwa maana mkurugenzi na timu yake wamekuwa wakisimamia kwa karibu kwa kuja kuangalia. Kwa hiyo vijana wetu mtapata ajira ya kujitolea. Nilikuwa naongea na mshauri wetu hapa, anatuambia karibu ajira 400 zitatoka hapa.
Tuna fahari kuwa na jengo hili, mradi mkubwa, na labda tuseme kwamba ni sehemu ya kiwanda cha ajira hapa nchini, na kwa kweli inatupa fahari nchini kwetu kwa sababu inaonyesha kwamba Tanzania tunao uwezo wa kukaribisha na kutunza na kuhifadhi taasisi za kimataifa hapa nchini. Na kwa kweli kwa kupitia jengo hili Tanzania itafaidika sana. Itafaidika kwa mikutano ambapo wageni watakuja kwa ajili ya mikutano mbalimbali, kwa hiyo wataingiza fedha za kigeni. Lakini pia tutapata jengo jipya ambalo linaleta mandhari mpya katika jiji la Arusha. Lakini sisi kama sekta tuhakikishie kwamba tunalisimamia vizuri, kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika kwa muda, lakini kwa viwango vya kimataifa. Kwa hiyo nchi mbalimbali inaweza kuja vile vile kujifunza namna ambavyo sisi tumesimamia jengo hili, lakini vile vile kama mtakavyokuwa mmeona pale nje, ni jengo ambalo ni zuri sana, ni kivutio kikubwa.
My name is Yunus Jibrin. I'm Katibu Mkuu of Pan-Africa Postal Union, and I'm happy to receive today a delegation led by the Permanent Secretary of Ministry of Work, Transport and Communication to visit the site of the construction of our PAPU headquarters, which will be the most famous icon in Arusha here after completion. You may remember early this year in January, we have inaugurated the foundation stone here with the Minister of Work representing His Excellency, Mr. President. We are being supported by a strong team coming from the ministry. Yesterday there have been multidisciplinary delegations who came here to sort some practical issues. So I'm happy to note that currently the works is going on. Maybe it's not visible from your side, but me, every week I'm here. They have already buried a lot of pillars there.